Maumivu yako hivi. Ukichukua jiwe kadiri ya Askofu Fulton Sheen, ukichukua jiwe ukatupa kwenye dimbwi linatengeneza mawimbi. Si unaona? Unatupa jiwe linatengeneza mawimbi. Unaona miduara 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 miduara, alafu inakuwa mikubwa inaenda mawimbi. Lakini mateso na maumivu ni kinyume cha hayo mawimbi. Ukipata mateso, mawimbi hayaendi nje, yanaingia ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, unaumia sana. Kuna mateso ya mawazo. Mimi ukinipiga fimbo 5 na ukampiga mbwa fimbo 5, mimi naumia kuzidi mbwa. Kwa sababu mbwa ukimpiga fimbo 5, baadaye ukampatia mnofu wa nyama, atakula, atatingisha mkia. Mimi ukinipiga fimbo 5 ukanipatia mnofu, nanuna. Nanuna. Kwa hiyo naomba mateso tunayoyapitia, shida tunazozipitia zitubadilishe, tuwe karibu na Mungu. Kwa sababu gani? Kuna watu wana shida, wana mateso, hawaweki msalaba, hawamweki Yesu Kristo. Kuna Yesu mwenye msalaba na msalaba usio na Yesu. Kuna Yesu mwenye msalaba na msalaba usio na Yesu. Kuna na Yesu asiye na msalaba. Watu wanataka Yesu asiwe na msalaba, Yesu wa Pasaka. Lakini watu wana misalaba, hawaweki Yesu kwenye misalaba yao. Wanateseka hivyo hivyo, wanaenda kwa mganga wa kienyeji hivyo hivyo, wanaenda kwa mfumo hivyo hivyo, wana msalaba lakini hauna Yesu. Watazamaji watatu, aina ya tatu ni watazamaji wenye upendo, spectators with love. Naomba tuseme spectators with love, yaani watazamaji wanaopenda. Na walikuwepo, alikuwepo Maria Magdalena, alikuwepo Maria mama yake Clopas, alikuwepo Maria mama yake Yesu, alikuwepo mwanafunzi aliyependwa na Yesu, anayekupenda na kupenda. Kwenye shida atakuwepo, haikukwenda na kwenda chokata, haikukwenda haikukwenda. Maraba ikukwenda obabonera mushida. Obabonera mushida. Ataikukwenda asiyekupenda akupendi. Sasa tunajifunza nini? Tunajifunza mambo mawili. Kuwepo. Yesu yuko msalabani, mama yupo. Yesu yuko msalabani, Maria Magdalena yupo. Yesu yuko msalabani, Maria mama yake Clopas yupo. Yesu yuko msalabani, mwanafunzi aliyempenda yupo. Kwa hiyo uwepo, uwepo wakati mwenzako na shida, uwepo. Lakini jambo la pili, Mama Maria alisimama, alisimama, akukaa, akujigaragaza, alisimama. Naomba wakina mama msimame. Na waomba kwenye familia wakina mama msimame, msimame. Nawaambia hivi wakina mama, msiposimama hii dunia itaendelea kuwa mbaya. Kwa sababu gani? Wakina mama ni walezi, walimu wa kwanza. Ninyi mnakaa muda mrefu na watoto. Kwa hiyo kama kuna wanaume wabaya wamelelewa na wakina mama. Ninawaomba mkomboe mtoto wa kiume. Nawaomba sana wakina mama, mkomboe mtoto wa kiume. Ngoja niwaonyeshe mtakavyowakomboa watoto wa kiume. Naomba mnisamee. Naomba wakina mama nyote msimame kanisani. Wakina mama nyote msimame, niwaonyeshe kitu. Naomba wakina mama nyote msimame, wakina mama nyote msimame. Mnaona wakina mama? Wakina mama. Wala wenye miaka 18 yemerere. Naomba tuwapigie makofi wakina mama. Naomba mpende mama zangu. Mungu anawapenda na Mungu awabariki. Naomba wakina baba msimame. Nawaomba mlipo wakina baba msimame. Wakina baba naomba msimame. Naomba wakina baba msimame. Mwababona? Tubaterere njaba ijaba bashaira. Tubaterere. Naomba mketi.
Mje hapa. Wasichana ambao mko primary, mje hapa wasichana. Naomba wasichana mje hapa, wasichana. Njoo hapa wasichana. Mko primary, mko sekondari, mko nyumbani. Wasichana njoo, njoo, njoo hapa, njoo hapa wasichana. Naomba wasichana mje hapa. Njoo harakisha mje hapa wasichana. Wasichana njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa wasichana. Njoo hapa wasichana, njoo wasichana mje hapa. Naomba wasichana wote, wasichana wote mje hapa wasichana. Ambao mko primary, mko shule ya msingi, wasichana mje, wasichana, wasichana mje, wasichana mje, wasichana mje, wasichana, wasichana mje. Wasichana wengine mbona wako huko? Naomba wavulana, wavulana msimame mje huko, wavulana. Unaona wasichana ni wengi kuliko wavulana? Ndio. Ndio, ni wengi. Kwa hiyo mvulana anaanza kutoonekana kanisani akiwa primary. Yaani anaanza mtoto wa kiume kutoonekana kanisani akiwa primary. Na waomba wakina mama, komboa mtoto wa kiume. Mkomboe mtoto wa kiume, msipomkomboa familia si ni kichwa cha kanisa? Sasa kichwa cha kanisa ambacho hakiendi kanisani ni kichwa cha kanisa namna gani? Kichwa hicho cha familia kinaanza kutoenda kanisani wakiwa wadogo. Mnaona wasichana wamejaa hapa, lakini wavulana wachache sana. Naomba tuwapigie makofi wasichana. Naomba mrudi, mrudi. Naomba wakina mama, simamia mtoto wa kiume. Msimamie huyu mtoto wa kiume, mkomboe mtoto wa kiume, kwa sababu tuna watu wanaendesha bodaboda, wengi ni watoto wa kiume wanaendesha bodaboda. Nikiuliza hapa ni bodaboda gani yupo katika kanisa hili, naomba bodaboda yeyote anayeendesha bodaboda asimame. Hakuna, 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 hakuna. Huyu ni mtoto wa kiume aonekani kanisani, ni mtoto wa kiume ana familia, ni mtoto wa kiume analea, ni baba wa familia, analea watoto. Familia yake ni kanisa dogo, ambapo kanisa dogo aonekani kanisani. Mtoto wa kiume, hakuna kinachotoka kizuri hapo. Huyu mtoto wa kiume anapata pesa kila siku ya Mungu, lakini bibi huyu aliyekuja kusali kanisani apati pesa kila siku ya Mungu, lakini anatoa sadaka. Anayepata pesa kila siku ya Mungu aje kanisani. Mama Samia, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema wanaume hawaonekani kanisani. Yeye ni Muislamu, lakini amepata taarifa. Je, jambo hilo ni kweli? Ni kweli. Sasa mtoto wa kiume, kabla ibada haijaanza, kuniona mtu wa bodaboda analeta abiria kanisa. Nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia fulani. Ni Mkatoliki? Akasema ni Mkatoliki. Nikasema leo una mpango wa kuja? Niambie ukweli. Akasema ukweli father, sina mpango leo wa kuja. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Mtoto. Nikampiga hapo neno na wazee wangu walikuwepo. Akasema father nitakuja. Mpaka sasa hivi hajaonekana. Mtoto wa kiume ataonekana tukimaliza, apeleke Wakristo nyumbani apate pesa. Agama hela najua kwali ane kiumiko. Naomba wazazi wanawake msimame kama Bikira Maria alivyosimama pale msalabani. Naomba wakina mama simama ili familia zisimame. Wakina mama simama ili mtoto wa kiume asimame. Wakina mama simama ili familia ziende mbele. Wakina mama, sijui kama naongea. Wakina mama simama. Naomba Omuruganda tugamba tuto mu Ruganda.